Naitwa Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Leo tarehe 12 mwezi wa 9 tumekutana hapa wanahisa wote wa benki yetu ya Mkombozi na tumezungumza mambo mbalimbali. La kwanza lilikuwa ni kutoa picha halisi ya utendaji wa benki yetu. Tumefanya nini, changamoto tulizozipata na mipango tuliyo nayo ya kwenda mbele. Tulipata nafasi ya kupitia mahesabu ya benki ya mwaka jana 2019, na pamoja na kuwa benki ilifanya vizuri, lakini tumejikuta hatukufikia malengo. Tumepata hasara ya shilingi bilioni 4.5. Sio hasara kiasara kiivo, isipokuwa imebidi tutenge sehemu ya mkopo ya mtaji wetu na kuweka pembeni, kwa sababu kuna mikopo ambayo haikufanya vizuri, na hii mikopo ambayo haikufanya vizuri ndio imetufanya tutoe hizo fedha bilioni 4.5 kuziweka pembeni. Na kikubwa ambacho tumeshafanya mpaka sasa kama benki ni kuhakikisha ile mikopo chechefu iliyotufanya tufike hapa mwaka huu tunaitafutia dawa, na mingi tumeshafanya mambo mengi mazuri, tumeshawaona wateja wengine na wameshaanza kulipa baadhi. Kwa hiyo pia tumetazama watendaji wetu ambao wametufikisha hapa, tukawashughulikia inavyotakiwa kisheria na kuongeza meza, kuongeza watu ambao watafuatilia mikopo yetu. Na katika kipindi cha mwaka huu nusu, kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, tumeshaanza kuona mafanikio makubwa sana. Benki kwa kipindi hicho kifupi tumeweza kufanya faida ya shilingi bilioni 1.2. Kwa hiyo tunakokwenda ni kuzuri sana. Mipango yetu ya mbele ni nini? Ni kutaka benki yetu ifike kila mahali Tanzania nzima, sio kwa kujenga ma branches kama wanavyofanya, kama tulivyotoka nyuma. Nyuma tulikuwa tunajaribu kujenga branch mpya, branch mpya, mpaka sasa hivi tuna branch 11, lakini ni gharama kubwa sana kujenga branch. Kwa hiyo tunachofanya sasa, tunataka tufungue wakala kila mahali Tanzania, na tunaamini kwamba hilo linawezekana kwa sababu wanahisa wamekubali kwa nguvu moja kwamba watawekeza upya, kwa sababu kuna rights issue. Tumeshapata ruhusa kutoka Benki Kuu ya kuanza kuongeza mtaji wetu. Tunategemea kuongeza mtaji wetu kwa bilioni 15 mpaka ifikapo Disemba, na tukishapata hizo fedha tutafungua wakala kila mahali, na hii itatusaidia kupata wateja wengi zaidi, tutakusanya fedha nyingi zaidi, tutapata wateja wengi ambao wanataka kukopa na kuwekeza. Kwa hiyo benki yetu itakwenda mbele haraka kabisa.
Kwa sasa benki ina mtaji wa kiasi.